Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika wilaya ya Arumeru kwenye jimbo la Arumeru Mashariki. Mchakato ambao unaendelea hivi sasa wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Vyama mbalimbali vinaendelea kuchukua na kurudisha fomu, lakini leo Chama cha Mapinduzi ambako walimpitisha Joshua Nassari kama mgombea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, leo amerudisha fomu. Ikiwa Chama cha Mapinduzi ni chama pia kinachoshiriki, na kwa mujibu wa taarifa ya msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili la Arumeru Mashariki, amesema kwamba kwa sasa jumla ya vyama 16 tayari vimeshachukua fomu kikiwemo Chama cha Mapinduzi. Lakini mbwembwe na nderemo, maandamano ya hapa na pale yameonekana yakianikiza sherehe hizi za kurudisha fomu. Joshua Nassari ambaye leo amefanya kitofauti kidogo, ametua pembeni kidogo mwa ofisi za halmashauri ambako ndiko kuna tume huru ya uchaguzi kwa kutumia helikopta, na baadaye akaanza msafara wake pamoja na wanachama na wananchi mbalimbali kufika katika ofisi hizo na kwenda kurudisha fomu hiyo. Lakini baada ya kurudisha fomu amezungumza akitaja vipaumbele vyake mbalimbali, hasa masuala mbalimbali ya barabara, umeme pamoja na maji, ambacho ni kilio cha wananchi wa Arumeru kwa muda mrefu. Endapo tume huru ya uchaguzi itampitisha, basi atakwenda kuvitekeleza hivyo. Lakini vile vile wagombea wengine wa vyama vingine wanaendelea kurudisha fomu. Mpaka sasa ni vyama vinne tu tayari vimesharudisha fomu, kikiwemo Chama cha Mapinduzi. Bwana Joshua Nassari amerudisha pia, na vingine bado vinaendelea na michakato ya kurudisha fomu zao.
Mheshimiwa Joshua Nassari kwa kurudisha fomu yake ya uteuzi kwa muda, na sisi kama ofisi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arumeru Mashariki tumeipokea, na naomba kwamba nimjulishe kwamba itakapofika saa 10 jioni basi tutatoa fomu hizo, tutazibandika kwenye ubao wa matangazo na vyama vyote vya siasa ambavyo vimeonyesha nia na kwamba walichukua fomu zaidi ya vyama 16 basi watakuta matokeo yao kwenye ubao wa matangazo. Mpaka kufikia jana, jumla ya vyama vya siasa ambavyo vimesajiliwa kisheria, vyama 16 vimechukua fomu. Wagombea wao wamechukua fomu wakionyesha nia ya kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Arumeru Mashariki, na mpaka sasa hivi vyama vinne vimesharudisha fomu zao kwa ajili ya kusubiri uteuzi itakapofika saa 10. Vyama ambavyo tayari vimesharudisha fomu ni pamoja na AFP, SAU, TLP na Chama cha Mapinduzi. Asanteni.
Kuna kata wala kijiji ambacho sitafika, na kampeni tunayokwenda kuifanya mwaka huu, makada wenzangu mlioko hapa, mwenyekiti, hiyo kampeni haijawahi kutokea wala kuonekana. Nataka niwahakikishie. Na numolo le kititia kila kirumbu kayaringeu, ile ilikuwa ni sample tu. Kilando jikesha chaoloke jikwimbo, nakwambia tutanyanyuka kila mahali, tutafanya kampeni angani, ardhini, kila mahali. Safari lazima wajue CCM ya Meru sio CCM ya pengine. Hii ni hapa kwetu, au sivyo? Na mwenyekiti, nikuhakikishie hatutakuwa na jambo dogo. Sawa? Hatutakuwa na jambo gani jamani? Kwa hiyo kule kwenye kata muende mtembee kifua mbele. Mjua siku tutakapoanza kupita huko, mikutano yetu, kampeni yetu itakuwa ni kampeni na mikutano ya kimataifa kuonyesha dunia na Tanzania kwamba ile Meru waliokuwa wanaijua ya zamani, ile Meru ya miaka ile ya kina mzee Kirilo, ile Meru ya kina General Sarakikya, ile Meru ya kina mzee Onanko, ile Meru ya kina Jackson Kaya, ile Meru ndio imerudi safari hii 2025 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kijana wake anaitwa Joshua Nassari. Mama alisema siku ile pale Tangawi, mwanangu umekuwa. Hivi kuna raha kama kuitwa mwanangu na rais? Unajua watu wengine huwa hamuelewe. Yaani mama mkuu wa nchi anakuita mwanangu Nassari, umekuwa mwanangu, Mungu akuweke. Oh, hii. Sasa kwa namna hiyo lazima tuhakikishe kura za mama zinajaa na kusukwa su. Na hiyo ndo kazi tunaona kwenye ubunge Meru ni kama tumeshamaliza, si mnajua? Na kwenye udiwani ni kama tumeshamaliza, si unajua? Tunakuja kwenye kata huko kuhakikisha ile kura Mama Samia hata moja haipiti pembeni, kwa sababu mimi nimekuwa mkuu wa wilaya kwa miaka 4.
Wilaya 4 tofauti, mikoa 4 tofauti nchi. Mpaka juzi nilivyoomba kuja kugombea ubunge. Nimekuwa msaidizi wa Mama Samia kwenye ngazi ya wilaya. Nimekuwa kiongozi mkuu wa serikali kwenye wilaya, nasimamia kila kitu, nasimamia maendeleo, na ni wilaya 4 mikoa 4 ukiachilia mbali ambazo nimekaimu. Nimeona maajabu ambayo yamefanyika chini ya Mama Samia. Kwa sababu mimi nimeyasimamia kwa mikono, nimeyashuhudia, mengine nimeyapambania, mengine nimekuwa sehemu yake. Nataka niwahakikishie, rais akiwa ni Samia, mbunge wenu akiwa ni huyu kijana hapa kutoka Nturo anayezungumza, na hao madiwani walioko hapa nyuma, kwa jina la Mwenyezi Mungu hii Meru itang'aa miaka 5. Wale ambao mlikuwa mna wasiwasi, subirini muone. Kuna watu huko wanakuwa kama wana obling obling hii wanaingia ingia na kutoka. Sikilizeni niwaambie, mimi sijaja kujaribu, na hii serikali ambayo nakwenda kufanya nao kazi nimekwisha kuitumikia. Maajabu ya maendeleo tutakwenda kuyafanya hapa ya Arumeru hajawahi kutokea. Kotini maneno yangu hapa, nawaambia leo viongozi wa CCM mlioko hapa pamoja na makada wa CCM, kuanzia mwaka huu mpaka 2030 tembeeni kifua mbele, kwa sababu maajabu ya maendeleo tunakwenda kuyafanya kwa kushirikiana na ninyi. Nataka niwahakikishieni, watu wa Meru wana kiu ya juu ya maendeleo. Watu wa Meru matumaini yao ni makubwa. Zile kura zilizopigwa mheshimiwa mwenyekiti zilinitisha, ni nyingi mno. Najisikia mzigo mzito kwenye mabega yangu, lakini ile imani imenifanya wakati kila nikitafakari jimbo hili kuna saa nataka kuchanganyikiwa, kwa sababu ile imani ni kubwa mno. Nataka niwaambie, Waswahili wanasema imani huzaa imani. Hiyo imani mlionipa inakwenda kuzaa imani. Nitawalipa maendeleo ya kasi ambayo hamjawahi kuiona. Wale mnaotokea kanda ya chini ya Mbuguni, barabara hii ya Kikwe Mbuguni Shambarai wapi hiyo? Niliwaambia kwamba kwenye miaka hii 5 itakuwa ni mara yenu ya mwisho kula vumbi. Ile barabara lazima igongwe lami. Nawaambia mbele hapa na mwenyekiti anasikia. Na hatutachelewa. Sawa eh? Hatutafanya nini? Kila kipande wale kutoka Tengeru kushika mpaka kwenda kuunganisha. Nimeona juzi wameanza mita 500, nadhani waambia hamna habari ya mita 500 hapa Meru. Tunakwenda mpaka tuunganishe mpaka kule chini fike na Mbala. Au sivyo? Wale wanaotokea ukanda wa Bateni, ondo wale waje kula Batei, King'ori, Leguruki, Maruango, Malula, Kireni, Uwiro, Ngabobo, mpaka na kula Longido majirani zetu, waambie safari tuwanufaisha kwa sababu tunakwenda kusimamia barabara yenu kabisa. Na maeneo mengine yote. Hakuna sababu ya watu wa Meru kuendelea kuwa na kiu ya maji wakati maji yako hapa mlimani. Hatuna sababu ya watu kuishi kwenye nyumba za kupanga na madumu 30 ya maji ndani kule Kikatiti na maeneo mengine, na maji ya chai na pengine na Imbaseni. Tunakwenda kutibu hiyo kiu. Sawa sawa jamani? Tunakwenda kutibu nini? Chini ya rais nani? Chini ya rais nani jamani? Chini ya mbunge nani? Chini ya madiwani wa nini? Wa chama gani? Wa CCM. Sawa sawa jamani? Kwa ndani wahakikishie tu kwamba tutatembea pamoja, tutashirikiana kwa pamoja. Mimi sio mgeni ndani ya CCM kama wengine wanavyofikiri. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya 4 tofauti. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya maadili wilaya 4 tofauti. Nimekuwa kamisa wa chama wilaya 4 tofauti. Na leo nimepeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo hili. Kwa hiyo niwahakikishieni ushindi wa kishindo. Asanteni sana kwa kura zile mlizonipa, ile imani sio ndogo. Asanteni mno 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 mno. Kuna watu wa Majengo, sijui mko hapa? Watu wa Ngabobo mpo hapa? Ngare na Nyuki, wapi na wapi? Mpaka kule Leguruki. Na kila mahali na kila mahali, niwahakikishieni tu. Tutafanya vizuri, tutafanya maajabu ambayo hayajawahi kuonekana. Waheshimiwa madiwani mlioko hapa, viongozi wenzangu, mmepata heshima kubwa ya chama hiki kusimama kwenye kata, kupeperusha bendera ya CCM kuwa madiwani wa chama hiki, nafasi ambayo iliombwa na watu wengi, kama ambavyo nafasi ya ubunge iliombwa na watu wengi. Msichukulie poa, that position is noble. Mungu ametupa heshima na ametuheshimisha mno. Chama hiki kimetuheshimisha, wananchi hao wametuheshimisha, wanategemea kuona matunda kutoka kwetu. Sitegemei hata kabla hatujaanza kwenye uchaguzi tunaanza kusikia madiwani wanaanza kusukumana huko. Maana naona mara mimi mwenyekiti wa halmashauri, mimi makamu mwenyekiti. Tuliomba udiwani, au sio jamani? Tuliomba nini? Tutumikie nini? Au sivyo jamani? Hayo mengine ni kudra za nani? Za Mwenyezi Mungu na Chama cha Mapinduzi kitaamua huko mbele, au sivyo? Nataka niwahakikishieni jambo moja kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Nitawapa ushirikiano ambao hamjawahi kuona. Vikao vya baraza la madiwani ninashiriki. Vikao vya kamati ya fedha kila mwezi huwa ninashiriki, kwa sababu najua ndio roho ya halmashauri. Mimi sitakuwa mbunge ambaye anakimbia au anakuja kusaini posho na kuondoka kata hudhurii vikao. Nataka nikae na ninyi ili ukikwama mahali kule Majengo Bernard uniambie kwa urahisi tukiwa hapa. Ili Chinga ukoma mahali hapa Usariva tuonane, tuyajenge, tusukume mbele. Tuhakikishieni tutatembea pamoja, tuweke tofauti zetu pembeni, tuweke tofauti zetu pembeni. Wale makada wengine wa CCM walioko hapa ambao walitia nia Zile kambi ambazo zilikuwa kambi hii kambi ile, naombeni sana kuanzia leo hii kambi yetu ni moja, ni kambi ya chama cha wale wote waliokuwa wananiunga mkono nikapata zile kura karibia 7,000. Naomba niwaambie mkiwa hapa, msije mkaendelea kuwasukuma wale wengine, hata kama mko timu moja, hatuna timu nyingine hapa. Na kuanzia leo naomba nitangaze kwamba wote mlikuwa mnaniunga mkono, habari ya timu NASSARI na timu nani ilishakufa. Sasa hivi wote ni timu ya nini jamani? Timu ya chama cha nini? Ninawashukuru mno, ela Mungu awabariki sana sana sana. Lakini nataka niwahakikishieni tu, siku ile niliwaambia hapo chini, naomba nirudie. Kiroja Mungu ili mwila fosinsin. Asanteni sana Mungu.